4:21.
Kutoka 14 mstari wa 21 mpaka 31. Biblia inasema hivi: Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Amen. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Amen.
Amen. Mpigie Bwana makofi kwa sababu ya neno lake. Amen. Tunajifunza ukombozi hatari. Kichwa cha neno, ukombozi hatari. Amen. Mara nyingi katika maisha neno kufungwa au mfungwa sio jambo lililo zuri, kwa sababu mtu anapofungwa anakuwa hawezi kuonesha kipawa chake kama vile Mungu aliweka ndani yake, kwa sababu ni mfungwa. Mfungwa anapokuwa kifungoni hakuwagi huru. Ni mtu ambaye ukimwangalia wakati unaenda kumuona kifungoni, hata hali yake haiko ya furaha. Kwa hiyo kifungo ni jambo ambalo sio zuri katika maisha ya mtu. Na mara nyingi asili ya mwanadamu, jinsi Mungu aliumba mwanadamu, mwanadamu anakuaga na tabia ya kuzoea. Mwanadamu unaweza kufungwa siku ya kwanza, huyu mtu anapiganiaga kutoka. Anaweza kusema mnitafutie lawyer, mnitafutie jinsi ya kutoka, niko na pesa fasi fulani ambayo basi mlipe ili niweze kutoka. Lakini wakati ambapo muda unapoenda unaendelea kwenye kifungo, anaanzaga kuzoea kifungo. Bwana asifiwe. Unampata mtu ambaye mwaka wa kwanza alipigania kutoka, Mwaka wa pili alipigania kutoka, lakini mwaka wa tatu anaanza kuona maisha yako kawaida, na unampata anaanza kunona. Sijui kama umetembelea gerezani, unampata mtu ambaye amefungwa, yuko kifungoni na amewekwa miaka kadhaa, miaka mingi, lakini unampata hana hofu tena. Maisha yake anajua ndiyo niko kifungoni, lakini nitafanyaje? Anaanza kuzoea, anakula zile kabichi nzima nzima na sukuma, anakuwa sawa. Kwa sababu ya nini? Anazoea. Na kuna hatari kuzoea, kwa sababu watu wengi kwa sababu ya kuzoea wataenda kaburini pasipo kufikia mahali ambapo Mungu aliwaitia. Bwana tusaidie. Kwa hiyo kifungo sio jambo zuri. Wakati mtu anafunguliwa na kutoka kifungoni, inakuwaga ni jambo la furaha sana, kwa sababu alikuwa kifungoni na sasa yuko huru. Kwa hiyo mtu akiwa huru, hata kama hauna gari, hata kama hauna nyumba, unakuwaga kwenye hali iko sawa. Kwa sababu mtu ambaye yuko kifungoni, hata ni kifungo cha nyumbani. Unaona kuna mtu ambaye anaweza kufungwa tu akanyang'anywa passport, anaambiwa umefungwa, yuko tu mjini hapa, lakini anaambiwa hauwezi kusafiri nchi yoyote. Acha mtu ambaye anachukuliwa passport. Unakumbuka wakati tulifungiwa, ambayo tunaambiwa kuwa ikifika saa 3 hakuna watu kutembea. Ilikuwa ni hali fulani ambayo hata kama utembeaji usiku, sijui kama ulisikia kitu gani, unasikia tu kama isa kokote huko, unajua hapa nikikutana na polisi niko kwenye mikono yao, kwa sababu tumeambiwa saa 3 tuwe kwenye manyumba. Kwa hiyo kwa miaka miwili ambayo ilikuwa hiyo hali, ilikuwa ni hali ambayo unasikia tu utoke, hata utembeaji usiku, unasikia tu Mungu akusaidie au Mungu asaidie watufungulie. Kwa hiyo kufungwa au kifungo ni kitu ambacho hakipendezi. Kifungo ni kitu ambacho kinavunja moyo, kinakatisha tamaa. Na watu wengi wamefungwa, sio kifungo cha kupelekwa gerezani, lakini wamefungwa kifungo cha akili. Na hakuna kitu kibaya kama ufungwe akili yako. Shetani amekuja akajua ya kuwa nikiachilia askari waje wamshike mwanaume huyu wampeleke gerezani, kuna jinsi atatoka tu, lakini ameleta kifungo cha siri, na hicho kifungo ni kifungo cha akili. Ndio maana unakutana leo watu wako makanisani, lakini unamkutana yuko kawaida, ni Mkristo ameokoka miaka mingi, lakini maisha yake ni pale pale, kwa sababu shetani alikuja akamwambia, nimeacha mlango wa kanisa wazi, ingia, lakini kaa vile ulivyo, usibadilikake. Ndio maana tunaweza kuhubiri Injili, mtu mmoja ndio anasikia. Shida sio kwa sababu hakuna watu wana masikio, shida ni kwa sababu shetani alikuja akafunga. Nimekwambia mtu anapofungwa mara ya kwanza anakuanga na ile roho ya kutaka kutoka, anajisikia acha nitoke, acha nipiganishe nisikae kwenye kifungo. Lakini anapozoea kifungo anakaaga, hataki tena kutoka. Naongea nini? Wakati mtu amefungwa na shetani au wakati mtu anaishi dhambi, mara nyingi katika maisha yake, mara ya kwanza kutenda dhambi anakuwaga mtu ambaye hofu inamjaa, anaanza kuomba msamaha, anajisikia nimetenda dhambi, anang'ang'ana, anasema sitaki hii dhambi, sitaki hii dhambi, Mungu nitoe. Lakini jinsi anavyoendelea kutenda dhambi, anaishi maisha ya kuzoea. Anaweza itwa mchungaji, Anaweza kuitwa nabii, lakini kwa sababu amezoea kifungo, anaendelea kuishi yale maisha ya kukaa kwenye kifungo. Kwa hiyo shetani alikuja akajua, sitamfunga mtu pingu anayoiona, lakini nitamfunga akili yake, nitamfunga kuelewa kwake. Jifikirie, unaweza kwenda kukutana mtu wa miaka 15, mambo yale anayoyafanya ni makubwa, lakini unaweza kukutana mtu wa miaka 45, akili yake haiwazi mara mbili. Ushaona vitu kama hizo? Shetani anaweza kuja akakufunga akili mpaka hata utafikiria kuna kuaga na njia ya kupitia. Anakuoneshaga kifo, anakuonesha hakuna tumaini. Hata unasoma Biblia, shetani anakuonesha hayo ni watu wameandika au ni wale wa kitambo, kwa hiyo hakuna tumaini. Shetani amewafunga wengi. Ndiyo maana unaweza kuona kanisani furaha imepotea. Mtu anapokuja mbele za Bwana anakuja katika hali ambayo ni ya kukata tamaa, kwa sababu mtu ambaye anatarajia kupokea kwa Mungu mara nyingi anakuaga na furaha, lakini tunakuja bila furaha kwa sababu shetani amefunga akili. Nimeacha nyumbani kuna madeni na saizi sijalipa nyumba, nimeacha watoto wamefukuzwa, nimeacha, nimeacha, nimeacha. Kwa hiyo shetani anaingia kwenye akili, anakufungia kukuonesha matatizo, lakini hakuachilii kukuonesha ukuu wa Mungu, ya kuwa Mungu anafunguaka, Mungu anabarikiaga, shetani anafungaka. Ndio maana unakutana leo watu wengi wako kawaida tu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mahali tumesoma tunaona wana wa Israeli. Biblia inasema ya kuwa wana wa Israeli wakaingia Misri katika hali ambayo walienda kutafuta chakula. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo, mwisho wa kitabu cha Mwanzo tunaona wana wa Israeli wakiingia Misri. Na tunaangalia Ibrahim, Mungu akamwambia wataingia Misri, watakaa miaka 30 ambayo itakuwa ni miaka kawaida, lakini baadaye wataingizwa kwenye utumwa, na huu utumwa utakaa miaka 400. Miaka 400 ni vizazi karibu 10. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Walipoingia Misri, waliingia wakiwa sawa, kwa sababu walienda kumtafuta ndugu yao. Ndugu yao akawapokea, akawapatia mahali pa kukaa, wakaishi maisha mazuri. Ghafla baada ya miaka 30 wanajipata wanakuwa watumwa. Nimekwambia kifungo mara ya kwanza unaweza kupiganisha kutoka, lakini unapozoea mara nyingi watu wanaweza kuwa yuko kifungoni, najua nimefungwa, lakini nitafanyaje? Ndiyo nimekamatwa, lakini juu haliwezekani kutoka, nitaishi jinsi nilivyo. Ndivyo Israeli walivyoishi. Biblia inasema ya kuwa wana wa Israeli wakaingia katika utumwa, wakaanza kuteseka, maisha yakawa magumu. Mwishowe wana wa Israeli wakaanza kufikiria ni vizuri tuabudu miungu ya Misri, kwa sababu hatuoni cha kufanya. Ndiyo tulitoka kwetu, ndiyo sisi ni wataua, lakini kwa sababu ya hichi kifungo tutafanyaje? Israeli wakamsahau Mungu. Kuna hatari wakati unamsahau Mungu, kwa sababu ziki inaongezekaka. Wakati unamwacha Mungu, Mungu anakuachaka. Mungu hamwachi.
Lakini mtu anatokaga mikononi mwa Mungu peke yake. Kwa hiyo Israeli wakaanza kuwa watu wanasaga, ni watu ambao wanatengeneza matofali, watu ambao wanapigwa viboko usiku na mchana, watu ambao wanalia hawana tumaini, miaka 400, vizazi na vizazi. Biblia inasema ya kuwa mwishowe wakakumbuka ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Wakakumbuka baba yetu Ibrahimu, Mungu alizungumza naye akasema hata kama tutakawia tutatoka. Kwa hiyo wakaanza kumkumbusha Mungu ahadi zake. Sijui una ahadi gani katika maisha yako ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu usipokuwa na ahadi hauwezi kukumbusha. Lakini hawa wanakumbuka ahadi. Tumeteseka ya kutosha, tunabeba matofali pasipo kulipwa, tunafanya kazi pasipo kulipwa, maisha yetu ni maisha ya tabu. Wakalia sana, wakaomba sana. Biblia inasema Mungu akawatazama na Mungu akasikia kilio chao. Mungu akamtuma Musa. Mara nyingi Mungu anapotaka kukomboa mtu, hata kutumia mtu aliye mbali, Mungu anatumaga mtu ambaye umemzoea. Na wengi wanapotezaga baraka kwa sababu waliomba Mungu awafungue, awabariki, awainue, lakini yule anayekuja mbele yao wanamwona hai, huyu anaweza nisaidia. Wengi wamepoteza baraka zao kwa sababu ya madharau. Bwana asifiwe. Wengi anasema huyu namjua, atanipeleka wapi? Anaanza kumgaili. Kwa hiyo Mungu hakuchagua mtu yoyote, akamchagua Musa. Akamwambia Musa, nenda kawakomboe watu wangu. Nimekwambia ukombozi wa hatari. Hauwezi kukombolewa. Mara nyingi ukombozi unataka wakati unakuja, unakujaga na vita. Muulize mwanzilishi wa hii nchi, alipataje ukombozi? Hakupata ukombozi akikula mchele na maharage. Aliupata ukombozi akiwa kwenye mapori, wanajaribu jinsi watamtoa mzungu mahali hapa. Walikubali kama tutakufa acha tukufe, lakini kile tunatafuta ni ukombozi. Na watu wengi wanahitaji Mungu awakomboe wakiwa wanakaa chini. Wanahitaji Mungu awakomboe wakiwa wanastarehe. Ukombozi unakujaga na hatari nyuma yake. Ili ufike ng'ambo ya mto, kuna kuwaga mapito na mapigo. Leo tuko na Wakristo kanisani, anaomba Mungu, naomba unikomboe, nitoe kwenye ziki, nitoe kwenye tabu. Akimaliza hapa anaenda nyumbani wiki mzima hafungi, aombi, anazania jambo litakuja kwa sababu alikwambia barikiwa. Mtu anapokuambia barikiwa, inuliwa, utapata gari, utafanya nini, sio kama homa. Homa inaweza kuambukiza. Unaweza kukaa na mtu wa homa ukaambukiza, lakini baraka haiambukizwi, lakini baraka inatafutika. Bwana asifiwe. Na watu wengi wametafuta sana wazunguke makanisa ili wakombolewe, lakini Haikuwa jambo rahisi. Ni Mungu amemtuma Musa, na ingekuwa rahisi sana kwa sababu ni Mungu amemtuma. Lakini tunaona mapigo 10, lakini Farao bado anasema hapana. Haikuwa rahisi. Shetani hawezi taka kukuacha kwenye hali ya salama. Mungu anasema lazima upate kuwa salama, lakini shetani kila siku anasimama kwenye mlango wa baraka zako. Kwa nini shetani anasimama kwenye baraka zako? Kwa sababu anajua wakati utafanyikiwa na kubarikiwa, hutasahau Mungu, utaendelea kulibariki jina la Bwana. Kwa hiyo anasema hapana, hauwezi achwa ukaenda, utabakia. Ndio maana umeokoka miaka 20, hakuna jambo linafanyika. Sio kama Mungu hajakupatia baraka. Baraka tayari amezitoa, lakini anayetakikana azifanye zikuwe kwenye mikono ni wewe mwenyewe binafsi. Kila wakikwambia ufunge, naumwa vidonda vya tumbo. Wakikwambia toa hizi pesa zangu nazipangia mpango wa biashara yako. Wakikwambia jitoe kwa Mungu, una sababu nyingi. Juu ukombolewe, lazima ung'ang'ane. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wanangoja ukombozi. Musa anasimama mbele ya Farao, anaangusha fimbo. Farao anamuonesha, kama umeleta nyoka na sisi tunaweza leta nyoka. Kama unaweza kuleta nzige na sisi tunaweza. Kama unaweza kufanya maji yageuke damu na sisi tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi hatari. Kwa hiyo Biblia inasema ya kuwa baada ya pigo ya 10, Farao akasema, nimewaachilia sasa muondoke. Kumbe maombi mengi na kung'ang'ana sana itasababisha shetani akuachilie. Maombi mengi, kujitoa sana itasababisha mizimu ya kwenu ikuachilie. Tuko na watu wengi hapa, lakini shida sio wao, shida ni mzimu wa kwenu unasema usitoke. Baba yako alikufaga na miaka midogo, na ule mzimu unakufuata saizi, unaanza kuwa na dalili kama zile za baba yako. Maisha yako ni ya kawaida. Biashara inaposhika, ukifikisha 100,000, 200,000, inakwambia hapa ndipo tumekuwekea kikomo. Unaanza kushuka kuliko kupanda. Kuna watu wamefanya hata miaka 20, akifikia kwa 200,000 pesa sasa haipatikani, anaanza kutumia ile 200,000 mpaka vile itafikia shilingi 1,000. Ikifikia 1,000 ndo pesa zinaanza kutokea zingine. Kuna mtu yuko hapa anasema, nilikuwa niko single, sasa hivi nimeolewa, maisha yangu yako mazuri. Na kule ulienda kuingia, yule mtu alikuwa na hali nzuri, lakini kwa sababu umeingia na hali imekuwa mbaya, mzimu wa kwenu unakufuata. Shetani hawezi kukuacha kiurahisi vile unavyofikiria. Hapana. Leo amewatesa wengi. Mtu anahama hii nchi, anahama nyingine, anahama nyingine, anadhani nikihama hapa ndipo nitafanyikiwa. Umetoka Kisumu, umetoka sijui Kakamega, umekuja Nairobi, hata saa hizi una mpango wa kwenda Uarabuni.
Za kulipa nyumba, tena nyumba ya aje ya bedroom mbili, na ile bedroom mbili anakuweka hapa Umoja, unalipa nyumba, watoto wanaume na wanawake wanalala chumba moja, wazazi mnalala pande hii, na nyinyi wazazi hamna hali ya kusema mko na private yenu. Unakutana mama ndo anaongeaga, anaambia baba, siongea sana, watoto wako tu hapa. Ukipata mgeni watatu analala sitting room. Shetani anasema nitakuweka uzoee haya maisha, na mpaka saizi ninaongea unaona uko sawa, kwa sababu uko tu na kagazi mahali, na ukipita pande hii unaona uko na kamfuko kamakaa na tusamaki tuwili kwa friji na kilo moja ya nyama na nyanya za 200 ziko pale, unaona uko boss. Nimekwambia kifungo unapozoea, unapokaa kwa muda mrefu unaanza kukizoea, unaona uko sawa. Ukienda Isili ukinunua nguo ya 500, ukitengeneza nywele za 200, unaruka, kila mtu mtaa wa tano watakuona, unaona uko sawa. Kwa sababu ya nini? Shetani anahakikishaga uzoee yale maisha uko nayo. Lakini naongea na mtu mmoja ambaye amechoka. Naongea na mtu mmoja ambaye anasema nimefika mwisho. Haya maisha sio yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Israeli ilichoka. Ikasema tumechoka. Tumefanya kazi sana, lakini malipo hakuna. Umefanya kazi, umeenda kwa Wahindi, umezunguruka, umeona he, hapa kuna mlango, unapita, lakini ukifika wewe ndio wanakufungia. Ukombozi hatari. Biblia inasema ya kuwa baada ya vipigo 10 Israeli wakaruhusiwa kutoka. Ndio mahali tumesoma, tunaona wana wa Israeli wanaondoka, na kabla waondoke, Mungu hakutaka kuwarudisha mikono wazi. Mmetumika miaka 400, mumetumika kwa jasho na vipigo, lazima mtapewa kile mlichokitumikiwa. Mungu akasababisha mioyo ya Wamisri kukubali ombi la Waisraeli. Wakaenda wakaomba vyombo vya dhahabu, wakaomba vitu vya samani na wakapewa. Israeli wakatoka. Farao anawaitikia nendeni. Kuna wakati unaombaga unasikia hapa Mungu ameniachilia sasa, amenifungua, naenda sasa, niko sawa. Lakini shetani hatakagi uende mbali. Walipokuwa wanataka kuondoka, waliachiliwa vizuri, wanaenda. Lakini walipofika mbali kiasi, Farao akastuka, nini nimefanya? Na wewe unaomba leo unasema niliomba jana, unazania maombi ya jana itakusaidia. Kila siku tunaishi leo, hatuishi jana. Matatizo tuko nayo kwa sababu tunaishi jana. Niliomba jana, nilifunga jana, lakini hujui kama Farao ameitisha kikao, na hicho kikao sio peke yake. Biblia inasema Israeli ilipokuwa naondoka, akaitisha majeshi na magari 600 yenye kuwa iko sawa, na wale ambao ni maaskari wenye nguvu, wanasema hatutawaacha waende. Umeachiliwa, lakini kumbe kuna kikao kilikaa. Mungu amekukomboa, Mungu amekuokoa, lakini shetani amekaa Anasema sitataka afike mbali, sitataka afike mbali. Unapona, unasema hey, Mungu ameniponya, lakini ghafla ulikuwa unaumwa homa, unakuja kustuka, sio homa, kichwa ndio kinaanza, masikio ndio inaanza. Shetani anasema sitakuacha. Biblia inasema ya kuwa wanatoka na furaha, wanatoka na shangwe. Walipokuwa wanaenda, wanaangalia nyuma, wanakumbuka mateso ya miaka 400, wanakumbuka vipigo vya miaka 400, wanakumbuka madharau ya miaka 400. Wanasema Mungu ametukomboa, Mungu ametukumbuka, Mungu ametuondoa aibu. Ghafla katika safari yao wanakutana na bahari ya Shamu. Ukombozi hatari. Walizani wamefika. Na ndio maana mpendwa, Mungu akikubariki na kakitu kadogo, usimsahau Mungu kwa sababu amekupa gari, kwa sababu Farao kuna mambo anapanga juu ya maisha yako. Wanapata bahari ya Shamu. Walikuwa kwenye shangwe na furaha ya kutoka kwenye mateso, lakini walipofika mbele hawakujua njia wanayoipitia ni njia hatari, hakuna njia tena. Tumetoka miaka 400, Mungu anaturuhusu, lakini tunakuja kuliko kucheka, tunaona bahari ya Shamu. Biblia inasema ya kuwa wanageuka nyuma, wanaona Farao, wanaangalia mbele, wanaona bahari ya Shamu, wanaangalia pande zote, wanaona milima, hakuna njia. Wanamgeukia Musa, wanamwambia Musa, sikiliza, Misri kulikuwa na makaburi. Sijui kama unasikia vile nasikia. Kuna kipindi unasikia umetoka, kuna kipindi unasikia unamfurahia Mungu, kuna kipindi unasikia kabisa Mungu amenifikisha, lakini unatembea safari ya mwendo mchache unakutana na bahari ya Shamu. Israeli wanalia, wanasema Mungu tusaidie. Mungu anamwambia Musa, nyosha fimbo ili uweze kupiga bahari. Walipokuwa wanapiga bahari, Musa anapiga bahari, bahari ilifunguka. Lakini Biblia inasema kulikuwa na upepo mkali usiku kucha. Kumbe kwenye hiyo safari ya bahari kufunguka haikuwa jambo rahisi, kwa sababu kulikuwa na upepo mkali. Walizani ya kuwa wataenda kiurahisi, kumbe kwenye baraka, kwenye mafanikio, kwenye kuona nimefika, kuna kuwaga na upepo. Nataka kukukumbusha mchana wa leo, hata kama Mungu amekufikisha mahali, hata kama Mungu amekuinua, jua upepo unakuwaka, na usipoangalia unaweza enda na upepo. Kwa hiyo wana wa Israeli wanapita kwenye ile bahari ya Shamu, upepo mkali, alafu nyuma yao Farao hakuwaachilia nafasi, alikuwa anawafuata. Uko kwenye baraka yako, uko kwenye barabara ya baraka yako, lakini nyuma yako shetani hakuachi. Biblia inasema ya kuwa wanaenda kwenye ile barabara, lakini walikuwa na hofu wakiangalia hizi kuta mbili, wanaangalia ndani yake kuna samaki, wanaangalia chochote kinaweza kutokea. Nimekuambia ukombozi unakuwaga na hatari. Bahari alafu ni parefu, Kwa hiyo Israeli haikuongea kwenye ile barabara. Tunaona Israeli wakiongea kabla hawajaingia kwenye ile barabara, lakini wakiwa wanaenda walinyamaza kimya, kwa sababu wako kwenye ukombozi, lakini ukombozi hatari, haujulikani kama tutafika. Nyuma yetu magari 600, mbele yetu hatuoni kule tunaenda, pande na pande. Bahari ikifanya chochote irudie tu, tunakufa, tunaisha. Kwa hiyo hawakujipiga kifua. Kuna watu ambao Mungu anapowatoa kwenye mateso wanajipigaga kifua. Kuna watu ambao leo Mungu akimuinua tu, akisikia ameitwa UN, kesho anakuonesha mimi naenda, wewe Mungu wewe, na hajafika. Kuna watu ambao akichumbiwa tu anadharau wale wote ambao wako single, anasema nimefika. Kuna mtu ambaye akivalishwa tu rushungi anasema hey, nimefika. Lakini Israeli hawakujipiga kifua, wako kwenye barabara, barabara ya baraka, lakini hatari nyuma yao inawafuata. Biblia inasema ya kuwa wanaenda wananyamaza kimya. Kwa nini Farao anawafuata? Farao alikuwa anawafuata kwa sababu historia inasema uchumi wa Misri ulienda chini, kwa sababu Wamisri walichukua dhahabu na kila kitu wakaenda nacho. Kwa hiyo Farao kile alikuwa anawafuata kuwanyang'anya kile Mungu aliwapatia. Bwana asifiwe. Biblia inasema wanavuka, wakifika pande ile, mpaka mtu wa mwisho alipofika pande ile wakasimama. Waliposimama wakaona kwenye ile barabara ambayo walipita ndio Farao naye anakuja na jeshi lao kuangamiza. Nataka kukwambia mchana wa leo, shetani anaweza kupita barabara uliyoipita, lakini kwa sababu Mungu ameamua kukukomboa, hata kama ukombozi ni wa hatari, shetani hatakupata tena katika jina la